Ismail Aidan Muhesa, mpira wanayo sasa, ampoteza mali, watafanya nini? Anawapunguza. Oh, Brazilian soccer jaribu kutafuta njia, ni vipi? Anaingiza ingiza ndani kule. Oh, amefanikiwa kucheza Kaseke. Yes, wanapata bao, wanapata bao Singida Big Stars. Deus Kaseke walitia ekaeka pale, wamekubali wenyewe Mtibwa Sugar. Ile haikuwa tu changamoto, ilikuwa ni changa balaa. Charles Ilanfya katikati ya dimba tayari kuanzisha boli hili. Ilikuwa hivi, aliwachekecha Dario Frederico da Silva Jr, kisha akafungua kuomba mpira ule na akatoa pasi kwa Deus David Kaseke, wakaimaliza kazi kirahisi sana. Nixon Kibabage ametanguliza kwa Charles Ilanfya. Kibabage anawekewa, lakini kwa ni pasi fupi, bado nafasi kwa Mtibwa. Mwamuzi anasema vipi? Anafunika mkwaju wa penalty Rafael Kambi. Eliuta Mpepo alikuwa kwenye nafasi ya kuweza kufanya jambo kwenye box, lakini ekaeka waliokwenda kuifanya Singida Big Stars United imekwenda kuzaa mkwaju wa penalty. Charles Ilanfya anataka asafishe nyota, asiombe akakosa tu, na mpira aliwahi kupata. Shafiki Batambuze alikwenda kumtinga Eliuta Mpepo. Ni clear penalty kwenye marejeo ya picha, hakuna namna unaweza ukasema si penalty. Yes, Ilanfya, beautiful penalty. Charles Ilanfya ana level scoreboard, wanakuwa sawa sasa kwenye tarakimu za mahesabu ya magoli kwenye ubao. Alisukuma hapa Shafiki Batambuze, ikawa ni penalty. Charles Ilanfya akawa hana iana, akalazimika kuweka mpira kwenye nyavu. Penalty moja nzuri sana, penalty bomba sana. Akaenda huku Metacha Boniface Mnata, mpira ukaenda huku. Wakati huu hapakuwa tena na ubora.